بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: إثبات معية الله لخلقه، Uthibitisho wa upamoja wa Allah na viumbe vyake. Ithbatu ma'iyati llahi li khalqihi, uthibitisho wa kuwa pamoja Allah na viumbe vyake. Wa qawluhu huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Anajua Allah kinachoingia katika ardhi na kinachotoka katika ardhi, wama yanzilu minas samaa, na anajua kinachoshuka kutoka mbinguni, wama ya'ruju fiha, na pia kinachopanda mbinguni. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa mnaoyafanya ni mwenye kuona. Wa qawluhu ta'ala ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Ma yakunu min najwa thalatha, haiwi katika mazungumzo ya watu watatu, haiwi katika mazungumzo au minong'ono ya watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa yeye Allah ni wanne wao. Wala khamsatin, wala minong'ono ya watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa yeye Allah huwa ni wasita wao. Wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wala chini ya watu hao wala zaidi ya hao, isipokuwa Allah yuko pamoja nao aina ma kanu, popote walipo. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama, kisha Allah atawaelezea walioyafanya siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah ni mjuzi wa kila kitu. Qawluhu ta'ala la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Wa qawluhu innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na naona. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, Allah yuko pamoja na wale wenye kumcha na pia wale wenye kufanya ihsani. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Kadhalika qala ta'ala kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Vikundi vingapi, kikundi kingapi ambacho ni vidogo vichache vilishinda vikundi vingi kwa idhni ya Allah, na Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa aya hizi zinazungumzia uthibitisho wa Allah kuwa pamoja na viumbe vyake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu huwa alladhi khalaqa as-samawati ila qawlihi wama ya'ruju fiha. Maneno yake Allah, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh, mpaka alivyosema wama ya'ruju fiha. Allah anajua vinavyoingia katika ardhi na vinavyotoka na vinavyoshuka kutoka mbinguni na vinavyopanda mbinguni. Qala taqaddama tafsiruhu. Wa qawluhu wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Ai huwa ma'akum biilmihi, yeye yuko pamoja na nyinyi kwa kujua, kwa ujuzi wake, anajua kila kitu. Ndiyo maana wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo, ina maana anajua kila kitu mnachofanya. Raqibun alaykum shahidun, ni mwenye kuwachunguza na ni shahidi, ala a'malikum, kwa amali zenu, haithu ma kuntum, popote mlipo. Popote mlipo Allah anaona, popote mlipo Allah anajua. Wa aina ma kuntum fi barrin au bahrin, popote mlipo bara au baharini, fi lailin au naharin, usiku au mchana, fil buyuti, katika nyumba zenu, au alqifari, au mahali pasipo na nyumba, aljamiu fi ilmihi ala sawa, vyote hivyo vyote viko katika ujuzi wake sawa kwa sawa. Wa tahta sam'ihi wa basarihi, na viko chini ya kusikia kwake na kuona kwake. Yasma'u kalamakum, anasikia maneno yenu. Wayara makanakum, anaona mahali kwenu mnapokaa. Wa hadha mahallu shahid min al-ayati al-karima, hapa ndio mahali pa ushahidi wa aya hiyo tukufu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Fafihi ithbatu al-ma'iyati al-amma, ndani yake kuna uthibitisho wa upamoja wenye kuenea kwamba Allah anaona kila kitu. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah anaona hayo mnaoyafanya. La yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, hakijifichi chochote katika amali zenu mnazozifanya, Allah anaziona na kuzijua. Wa qawluhu ta'ala ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum. Qala an-najwa as-sirri, haiwi katika siri za watu watatu. Wal maana ma yujadu min tanaji thalatha illa huwa rabi'uhum, haipatikani katika siri za watu watatu isipokuwa Allah ni wanne wao. Wala khamsatin, wala siri ya watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Allah ni wasita wao. Ay ja'iluhum arba'a wa ja'iluhum sita min haythu innahu subhanahu yusharikuhum fil ittila'i ala tilka najwa. Allah ni mwenye kujalia kwamba ni wanne katika watu watatu, wajailuhum sita, mwenye kujalia ni sita, min haithu innahu subhanahu yusharikuhum, kwa namna ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashirikiana nao katika kuwajua, filittilai, katika kuwajua, ala tilka najwa, katika siri hiyo wanaozungumza. Allah anaijua siri hiyo na anawaona. Wa takhsisu hadhaini aladadaini bidhikri, kuzihusu idadi mbili hizi kwa kutajwa, lianna aghlaba adati almutanajin an yakunu thalathatan au khamsa. Hii kwamba ametaja idadi hizi, asema kwa sababu mara nyingi ada za wenye kufanya siri wanakuwa watatu au tano au watano. Wa takhsisu hadhaini aladadaini, na kuzihusu idadi hizi mbili bidhikri, kwa kutajwa, lianna aghlaba adati almutanajin an yakunu thalathatan au khamsa, sababu kawaida ya wenye kufanya siri, kuzungumza siri, mara nyingi inakuwa ni watu watatu au watano. Au anna sababa nuzuli tanaji thalathatin fi waqi'atin wa khamsatin fi waqi'atin ukhra, au ni kwamba sababu ya kushuka aya hii ni kupatikana siri za watu watatu katika tukio fulani na watu watano katika tukio jingine. Wa illa fahuwa subhanahu ma'a kulli adadin qalla au kathura, vinginevyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na kila idadi ya watu, iwe idadi ni kidogo au idadi ya watu wengi, Allah yuko pamoja na kila idadi, si hizi mbili tu zilizotajwa. Walihadha qala ta'ala wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ndio maana Allah anasema hivyo, Wala adna min dhalik, wala chini ya idadi hiyo, wala akthara, wala zaidi ya idadi hiyo, illa huwa maahum, isipokuwa Allah yuko pamoja nao. Ay wala aqalla min al-adadi al-madhkur kalwahid walithnain, wala chini ya idadi hiyo iliyotajwa kama moja na mbili, wala akthara minhu, wala zaidi ya idadi hiyo kasita wasab'a, illa wa huwa ma'ahum biilmihi, isipokuwa Allah anakuwa pamoja nao kwa ujuzi wake. Ya'lamu ma yatanajawna bihi, anajua hayo wanaoyasema siri, Allah anayajua. Wala yakhfa alayhi shay'un minhu, wala halijifichi chochote katika mazungumzo yao ya siri, hakuna lolote ambalo linajificha kwa Allah, yote anayajua. Kwa hiyo Allah yuko pamoja nao kwa kuwajua na kujua hayo wanaoyazungumza na kujua hapo mahali walipo. Ndiyo maana ya aya hii. Qala almufassirun innal munafiqina wal yahuda kanu yatanajawna fima bainahum wayuhimuna almu'minin annahum yatanajawun fima yasu'uhum fayahzanuna lidhalik. Anasema mufassirun, katika wao ni tafsiri Ibn Kathir na tafsiri Shaukani, wanasema wanafiki na Mayahudi walikuwa wakizungumza kwa siri fima bainahum, kwa maneno yaliyo baina yao, wayuhimuna almu'minin, wanawadhanisha waumini Waislamu, annahum yatanajawna fima yasuuhum, kwamba wao wanazungumza mambo ambayo yanawahuzunisha Waislamu, fayahzanuna lidhalik, kisha Waislamu wanahuzunika kwa maneno hayo ya siri wanaozungumza. Falamma tala dhalika wa kathura shakau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yalipozidi hayo yakawa ni mengi, masahaba wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faamarahum alla yatanajau duna almuslimin, akawaamrisha hao wasizungumze kwa siri bila kupatikana Waislamu. Falam yantahu an dhalik, hawakukoma hilo makafiri, wakaendelea vile vile Mayahudi hao na wanafiki kuzungumza kwa siri dhidi ya Waislamu. Waadu ila munajatihim, wakarudia kuzungumza kwao kwa siri. Faanzala Allahu hadhihi alayat, ndipo Allah akateremsha aya hizi. Wa qawluhu ta'ala aina ma kanu, maanahu ihatatu ilmihi subhanahu bikulli natajin yaqa'u minhum fi ayi makan, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, popote walipo. Asema maana aina ma kanu maanahu ihatatu ilmihi subhanahu, ni kuzunguka ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, kukizungukia kila natajin yaqau minhum fi ayi makan, kila lolote linalotokea faida au lolote linalotokea kwao mahali popote, Allah anajua natajin yaqa'u minhum, natija na faida yanayozungumza popote walipo, Allah anajua. Ndio aina makano, kila jambo ndio lilizungumza kwa siri Allah analijua, kila mahali watapokaa Allah anapaona na kupajua. Thumma yunabbiuhum ay yukhbiruhum subhanahu bima amilu yawm alqiyama, kisha Allah atawaelezea yale walioyafanya siku ya kiyama. Atakuja kuwaelezea kwa mnyinyi mlikuwa mahali fulani mnasema kadha kadha kadha, wayujazihim ala dhalik, na atawalipa kwa hayo. Wa fi hadha tahdidun lahum wa tawbihun, na katika hili kuna kuwatisha hawa makafiri, wa tawbihun, na kuwaaibisha. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah ni mjuzi wa kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un, hakijifichi kitu chochote juu yake, kila kitu anakijua. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, washahidu min al-aya anna fiha ithbata ma'iyati Allahi li khalqihi, kwamba ni kwamba katika aya hizo kuna uthibitisho wa upamoja wa Allah na viumbe vyake, kwamba yuko pamoja na viumbe vyake kwa kuvijua na kuviona. Wa hiya ma'iyatun amma muqtadaha al-ihata wal-ilmu bijami'i a'malihim. Hii ni maiya amma, upamoja wenye kuenea kila kitu kwa kukijua, kukizungukia na kujua amali zao zote. Muktadha wake, madhumuni ya umaia huo, upamoja huo ni kuzungukia na kujua amali zao zote. Hii ndiyo muktadha na madhumuni ya upamoja wa Allah na viumbe vyake. Walihadha yaqulu Imamu Ahmad rahimahullah, iftataha al-ayata bililmi wakhtatamaha bililmi. Allah ameianza aya hiyo kwa ilmu na akaimalizia pia kwa ilmu. Ayu aya? Ma yakunu min najwa. Hii ma yakunu haikuanza kwa ilmu, mwanzo wake. Aiwa. Kwa hiyo hii ndio anasema Imamu Ahmad, iftataha al-ayata bililmi wakhtatamaha bililmi. Wa qawluhu ta'ala la tahzan inna Allaha ma'ana, hadha khitabun min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lisahibihi Abi Bakr radhiyallahu anhu hinama kana fil ghar waqt al-hijra. Hii la tahzan inna Allaha ma'ana ni khitab, mtume anamwambia sahibu yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu walipokuwa katika pango ya Jabali Hira wakati ule wa kugura kwenda Madina. Makureishi wanatafuta wakajificha katika pango hiyo. Ndiyo hapo Abu Bakr as-Siddiq akasema kwamba lau kafiri wale makafiri wanaangalia chini ya miguu yao wangetuona katika pango hii. Ndio mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, hawezi kutuona kwani Allah yuko pamoja na sisi. Qala waqad lahiqa bihima almushrikun fahazina Abu Bakr radhiyallahu anhu khawfan ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min adha al-kuffar. Washirikina waliwapata hapo, waliodiriki hapo katika pango. Ndio Abu Bakr ni Siddiq akahuzunika kwa kumwogopea Mtume sallam kupata maudhi ya makafiri ikiwa watawakamata. Fahazina Abu Bakr radhiyallahu anhu khawfan ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min adha al-kuffar, akahuzunika Abu Bakr radhiyallahu anhu kwa kumwogopea Mtume sallam kupata maudhi ya makafiri. Ndipo faqala lahu an-nabiy sallam la tahzan, usihuzunike, ai da'i al-huzna, wacha kuhuzunika, inna Allaha ma'ana, Allah yuko pamoja na sisi, binasrihi, kwa nusra yake, wa aunihi, na msaada wake, wa ta'yidihi, na kutulia nguvu kwake. Waman kana Allahu ma'ahu falan yughlaba, mtu ambaye Allah yuko pamoja naye hawezi kushindwa. Waman la yughlabu la yahiqu lahu an yahzan, na ambaye hashindwi si haki kuhuzunika. Mashia wao wanasema kwamba Abubakar ni muoga sana, ndio maana alikuwa akihuzunika, ni muoga sana, ndio maana Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha maana, ni uoga wake huyo Abubakar. Abubakar alikuwa akihuzunika kumuogopea Mtume asije akapata adhal kufar, maudhi ya makafiri. Mara wasema si Abubakar hapa, mara wasema ni muoga. Angalia wanavyojigonga gonga mashia Rafidha. Wengine wasema si Abubakar hapa aliyokuwa katika pango, hakuwa naye Abubakar, nani basi? Hawasemi. Wengine wasema ndiye, lakini alikuwa muoga sana. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, washahidu min al-aya anna fiha ithbat al-ma'iyyati al-khassa bilmu'minin allati muqtadaha an-nasr wat-ta'yid. Ni kwamba katika aya hizo kuna uthibitisho wa upamoja maalumu, kwamba Allah ana upamoja maalumu na waumini, upamoja ambao muktadha wake na madhumuni yake an-nasru wat-ta'yid, ni kuwanusuru na kuwapa nguvu hao waumini. Kuna maia ama, upamoja wa kuenea wa watu wote, viumbe vyake vyote, kwamba Allah anavijua na anaviona, na kuna upamoja maalumu, huu ni waumini kwa kuwanusuru na ta'yid. Wa qawluhu ta'ala li Musa wa Haruna alayhima assalam, innani ma'akuma asma'u wa ara.
Allah alivyowaambia mitume wake Musa na Harun alayhi salam, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na naona. Ay la takhafa min Fir'aun, msimwogope Fir'aun, innani ma'akuma, mimi niko pamoja na mimi. Hadha ta'lilu linnahi, hii ni kutolea sababu makatazo hayo ya kwamba msiogope, msimwogope Firaun kwa sababu mimi niko pamoja na nyinyi. Ta'lilu linnahi la takhafa, ay ma'akuma bin nasri lakuma wal ma'unati ala Firaun, mimi niko pamoja na nyinyi kwa kuwanusuru na kuwasaidia nyinyi dhidi ya Firaun. Asma'u wa ara, nasikia maneno yenu. Asma'u kalamakuma wa kalamahu, nasikia maneno yenu, nasikia maneno yake huyo Firaun. Wa ara makanakum wa makanahu, naona mahali penu na pia mahali pake. La yakhfa alayya min amrikum shay'un, halijifichi lolote katika hayo mambo yenu. La yakhfa alayya min amrikum shay'un, hakuna lolote linalojificha kwangu katika hayo mambo yenu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, washahidu min al-aya anna fiha ithbat al-ma'iyyati al-khassa fi haqqi Allah ta'ala liawliyaihi bin-nasri wat-ta'yid. Katika aya hiyo kuna upamoja maalumu wa haki ya Allah mtukufu kwa wapenzi wake waumini, bin-nasri, kwa kuwanusuru, wat-ta'yid, na kuwapa nguvu. Kama anna fiha ithbata as-sam'i wal-basari lahu subhanahu, kama pia katika aya hiyo kuna uthibitisho wa kusikia na kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, Allah yuko pamoja na wenye kumcha Allah. Ay tarakul muharramat wal ma'asi ala ikhtilafi anwa'iha, wale ambao wamewacha mambo yenye kuharamishwa, wamewacha maasiya kwa tofauti ya sampuli za maasiya hayo, yote hayo wameyawacha kwa ajili ya Allah. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao ni muhsinun bitadiyati ta'at, kwa utekelezaji wa taa, walqiyami bima umiru bihi, na kutekeleza walioamrishwa. Fahuwa subhanahu maa haulai, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na hawa wenye takwa na wenye ihsan, bitayidihi, kwa kuwapa nguvu, wa nasrihi, na kuwanusuru, wa maunatihi, na kutoa msaada wake kwao. Wa hadhihi ma'iyatun khassa, huu ni upamoja maalumu, huu ni upamoja maalumu, sio ile ma'iyatun amma, upamoja amma wenye kuenea. Huu ni upamoja wa Allah kwa viumbe vyake hawa wema, upamoja maalumu, ma'iyya khassa. Wa hiya mahallu shahidi min al-ayati al-karima, na hii aya hii ndiyo mahali pa ushahidi wa aya hii tukufu hapa, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Wa qawluhu wasbiru, hadha amrun bisabri. Wasbiru hii ni kuamrisha kusubiri. Hadha amrun bisabri wa huwa habsun nafsi, sabri ni kuzuia nafsi. Walmuradu bihi huna as-sabru ala shadaidil harbi, ni kusubiri shida na matatizo ya vita, allati baina almuslimin wa baina alkufar, vita vilivyo baina ya Waislamu na makafiri. Thumma allala hadha al-amra biqawlihi inna Allaha ma'a as-sabirin, wasbiru inna Allaha ma'a as-sabirin. Kisha akatoa sababu ya amri hiyo, kwa nini msubiri? Li inna Allaha ma'a as-sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Fahuwa subhanahu ma'a as-sabirin fi kulli amrin yanbaghi as-sabru fihi, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri katika kila jambo ambalo linataka subra. Kila jambo ambalo linataka subra, Allah yuko pamoja na hao wanaosubiri kila jambo, katika taa, kutekeleza taa, kuacha maasiya, shida, matatizo, kusubiri. Kila anayesubiri Allah yuko pamoja naye kwa kumpa nguvu na kumsaidia.
Washahidu min al-ayati al-karima anna fiha ithbata ma'iyyati llahi lis-sabirin ala ta'atihi walmujahidina fi sabili. Katika aya hiyo kuna uthibitisho wa upamoja wa Allah kwa wenye kusubiri juu ya kutekeleza taa yake na wale wenye kupigana jihadi katika dini yake. Qala al-Imam Shawkani rahimahullah, wa ya habadha hadhihi al-ma'iyya allati la yaghlibu man ruziqaha ghalibun wala yu'ta sahibuha min jihatin min al-jihat wa in kanat kathira. Al-Imam Shawkani katika tafsiri yake anasema ya habadha hadhihi al-ma'iyya allati la yaghlibu man ruziqaha ghalibun, e furaha ya upamoja huu ambao hawezi kushinda, la yaghlibu man ruziqaha ghalib, hakuna yoyote ambaye anaweza kumshinda aliyeruzukiwa na upamoja huo. La yaghlibu man ruziqaha ghalib wala yu'ta sahibuha min jihatin min aljihad, wala hawezi kuendewa mwenye maia hiyo, mwenye upamoja huo wa Allah hawezi kufuatwa kwa upande wowote katika pande zake. Wa in kanat kathira, japokuwa hao wanaomfuata ni wengi. Wala yu'ta sahibuha min jihatin min aljihad wa in kanat kathira. Hii dhamira hii ita utanith yarudia wapi? Wa in kanat kathira. Ya habadha hadhihi alma'iyya allati la yaghlibu man ruziqaha ghalibun wala yu'ta sahibuha min jihatin min aljihat wa in kanat kathira. Hapo jihati, aljihati, hata kama hizo jihati ni nyingi za kumfuata, pia hawataweza kumfuata huyo ambaye amepambwa na hiyo maia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, vikundi vingapi vichache vimeshinda vikundi vingi. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi ambavyo ni vichache vimeshinda vikundi vingi. Alfi'a aljamaa walqit'atu minhum, fi'a ni kikundi, kikundi na sehemu katika kikundi hicho kimeshinda vikundi vingi. Biidhnillah, kwa idhni ya Allah, ai biiradatihi, kwa kutaka kwake, wa qadaihi, na kuhukumu kwake, wa mashiatihi, na kutaka kwake. Wallahu ma'as sabirin, na Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Hadha mahallu shahidi min al-ayati al-karima, hapa ndio mahali pa ushahidi wa aya hiyo tukufu. Wa huwa ithbatu ma'iyati llahi subhanahu lis-sabirin ala al-jihadi fi sabilihi, uthibitisho wa upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wenye kusubiri katika jihadi, fi sabilihi, kupigania dini yake. Wa hiya ma'iyatun khassa muqtadaha an-nasr wat-ta'yid, huu ni upamoja maalumu ambapo madhumuni yake ni nasr, ni kunusuru, wat-ta'yid, na kuwapa nguvu hao mujahidina fi sabilillah. Ma yustafadu min majmu'i al-ayati sabiqa, faida za jumla za aya hizo zilizotanguliwa. Ma yustafadu min majmu'i al-ayati as-sabiqa, haya ni hizi ni faida za jumla ya hizo aya zilizotangulia. Qala Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah, afadat ithbat al-ma'iyya, aya hizo zote zinafahamisha uthibitisho wa huo upamoja wa Allah, wa annaha naw'ani, na kwamba hiyo ma'iyya upamoja wa Allah uko sampuli mbili. An-naw'u al-awwal, sampuli ya mwanzo, ma'iyatun amma, upamoja wenye kuenea, kama fil ayataini al-awlayaini, kama katika zile aya mbili za mwanzo. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wama yakhruju minha wama yanzilu minas samai wama ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Hii ni ma'iyya amma. Pia qawluhu Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Hii ni maiya amma, upamoja wenye kuenea watu wote, viumbe vyote, ndio maiya amma. Wa muktadha hadhihi almaiya, madhumuni ya upamoja huu, ihatatuhu subhanahu bikhalqihi, ni ujuzi wake au kuzunguka kwake subhanahu wa ta'ala kuwazungukia viumbe vyake, wa ilmuhu bi'amalihim, na ujuzi wake anavyojua amali zao, khairiha wa sharriha, amali zao za khairi na za shari, wa mujazatuhum alaiha, na kulipwa kwao kwa amali hizo, ziwe za khairi au za shari. Hii ndiyo maana ya maiya amma, ni kwamba Allah anawajua na ilmu yake inazungukia kila kitu cha kheri na cha shari. Hiyo ni sampuli ya kwanza, maiya amma. An-naw'u thani, sampuli ya pili, maiyatun khassa biibadihi almu'minin, upamoja maalumu kwa waja wake waumini. Wa muktadhaha, muktadha na madhumuni ya upamoja huu, an-nasru wat-ta'yidu wal-hifdhu, ni nusra na kuwapa nguvu na kuwahifadhi. Allah anawapa nusra waja wake waumini na anawahifadhi. Wa hadha an-naw'u tadullu alayhi al-ayatu al-khamsu al-baqiyah allati awradaha al-muallif rahimahullah. Sampuli hii ya upamoja maalumu hufahamishwa na hizi aya tano zilizobakia alizozileta muallif rahimahullah. Kwa hiyo maiya khasa ni ya waumini, sawa eh? Maiya khasa ni ya waumini peke yao, ama maiya amma inakusanya kila kiumbe chake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa ma'iyatuhu subhanahu la tunafi uluwahu ala khalqihi wastiwaahu ala arshihi. Huu upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake haupingi Allah kuwa juu ya viumbe vyake na kulingana sawa kwake juu ya arshi yake. Ni kwamba Allah amelingana sawa vile vile juu ya arshi yake, yuko juu hivyo hivyo, lakini ujuzi wake unajua kila kitu na anaona kila kitu. Haina maana kwamba ma yakunu min thalathatin illa huwa rabihum, yuko pale Allah. Hii ndio tafsiri ya hao Ashaira wanaofasiri kwa ufahamu wao kwamba Allah yuko chini, ina maana atembea na kila mtu hapa, kila watu wawili yeye yupo, kila Allah yuko juu ya arshi, lakini anawaona na anajua kila aliyeko duniani na kila mahali, anajua na anajua wanaoyasema na anaona. Ndiyo tafsiri sahihi ya ahli sunna wal jamaa. Wa ma'iyatuhu subhanahu la tunafi uluwahu ala khalqihi wastiwaahu ala arshihi. Upamoja wa Allah na viumbe vyake haupingi Allah kuwa juu zaidi ya viumbe vyake na kulingana sawa kwake juu ya arshi yake. Fa inna qurbahu subhanahu wa ma'iyatahu laysat ka qurbi al-makhluqi wa ma'iyatihi au wa ma'iyati al-makhluqi lil-makhluq. Ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala na upamoja wake si kama ukaribu wa kiumbe na upamoja wa kiumbe kwa kiumbe mwenzake. Sasa hawa wanaofanya tawil wanamfananisha Allah na viumbe, kwamba kiumbe akiwa na karibu na mwenzake anakuwa karibu pamoja naye. Sasa Allah naye pia anakuwa karibu kama kiumbe. Unaona, wanamfananisha Allah na viumbe katika sifa hii ya maia. Fa inna qurbahu subhanahu wa ma'iyatahu laysat ka qurbi al-makhluqi wa ma'iyati al-makhluqi lil-makhluq, kwani ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala na upamoja wake kwa viumbe vyake si kama ukaribu wa kiumbe na upamoja wa kiumbe kwa kiumbe mwenzake. Fa innahu subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho ni mfano wake, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Walianna al-ma'iyya mutlaqul muqarana la taqtadhi mumasatun wala muhadha, na kwa sababu ma'iyya ni mutlaqul muqarana, Ni kuachilia mukarana, kukutana. Hii la taktadhi mumasa, umaia huu pamoja huu hauhukumu kushikana wala kukurubiana. Upamoja huyo ni mutlaqul muqarana, la taktadhi mumasa wala muhadha. Umaia wa Allah haukumii kushikana na viumbe vyake na kukabiliana nao na kushikana navyo na kukurubiana. Taqulu al-arabu ma zilna namshi wal qamaru ma'ana, Waarabu wanasema hivyo, bado tunaendelea kutembea na mwezi uko pamoja na sisi. Sasa mwezi uko pamoja na sisi ni kwamba wako nao mwezi pia watembea nao chini ya ardhi. Haina maana hiyo. Ma annahu fawqahum, pamoja na kwa mwezi uko juu yao. Wal masafatu bainahum wa bainahu baida, masafa baina yao na baina ya mwezi ni masafa ya mbali sana, lakini wanasema hivi ma zilna namshi wal qamaru ma'ana. Fa'uluwu Allahi jalla jalaluhu wa ma'iyatuhu li khalqihi la tunafi bainahuma. Kwa hiyo ujuu wa Allah jalla jalalu na upamoja wake kwa viumbe vyake hakuna kupingana baina yao. Ni kwamba yeye yuko juu, lakini yuko pamoja kwa kujua kila kitu na kwa kukiona kila kitu alichokiumba. Qala Sheikh wasayati mazidu bayanin insha Allah taala, itakuja ziada ya bayana ya haya insha Allah taala katika aya nyingine na milango mingine ijayo.